Jina langu naitwa Nyamguo Mahmud, mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa shahada ya awali ya mawasiliano kwa umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa UDSM SJMC. Nimekuwa nikishiriki katika vipindi lakini pia katika media zilizopo hapa chuoni, television pamoja na redio. Kwa kiasi kikubwa media hizi na uwepo wake hapa chuoni zimekuwa zikinisaidia mimi katika kukuza uzoefu, katika kukuza namna ambavyo naweza nika approach mimi kama mtu wa media na mwanahabari ambaye ninayesoma na kupikwa hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni vipi ambavyo naweza nikatumia ama nikaishi maisha yangu kama mwanahabari ili kutengeneza jamii ambayo nilikuwa ninaihitaji, jamii ambayo ninaiota na jamii ambayo ninaitazamia katika ulimwengu ambao tuliokuwepo hivi sasa. Media kama vile redio ni media ambayo imetumika katika kunifikirisha mimi na kuangalia ni kwa namna gani naweza nikatengeneza mawazo na kuibua hoja ambazo ni zenye msingi katika jamii na moja kwa moja zikaenda kutumika katika jamii yangu ili kuweza kubadilisha na kutransform vizazi mbalimbali kuelekea katika jamii ijayo ambayo inaweza kuona dunia katika jicho la kipekee na jicho la kimaendeleo. Lakini pia redio imeweza kunijengea mimi uwezo wa kujiamini na kuweza kuwasilisha hoja zangu mahali popote ambapo nitakapofika, ili mradi tu kwamba ile wazo ama ile hoja ninayoiwakilisha au ninaiwasilisha pale ni kwa ajili ya kujenga na wala si kubomoa. Lakini pia redio imeweza kunikutanisha na watu mbalimbali maarufu, watu mashuhuri ambao kwa pamoja tumekuwa tukikaa chini na kujadili ni kwa namna gani tunavyoweza kuweka ajenda mbalimbali za maendeleo endelevu, lakini kujadili vitu mbalimbali vinavyohusiana na maendeleo endelevu. Na pia mwisho kabisa redio imeweza kunijengea uzoefu wa kuweza kujadili, wa kuweza kuangazia na kuakisi maisha halisi ya watu waliopo katika mazingira tofauti, watu walio katika maisha magumu, watu ambao wanahitaji msaada na huduma kutoka maeneo mbalimbali. Na pia imekuwa ni chachu ya kuweza kuchechemua na kujenga ile hali ya watu kutaka kujenga mazingira mazuri ambayo yote kwa pamoja ni katika kuhakikisha kwamba tunapeleka gurudumu la maendeleo mbele kwa taifa la Tanzania, lakini pia Afrika na ulimwengu kwa ujumla. TV pia imekuwa vivyo hivyo, si mbali sana na redio, lakini yenyewe imeweza kunijengea kujiamini zaidi, kwa sababu pale nakuwa ninaonekana, kunijengea hali ya unadhifu, lakini pia kubwa zaidi ni kuweza kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kumulika maisha ya watu kwa undani zaidi, kwa sababu television inaongea zaidi na inasikika zaidi kwa sababu inaonyesha picha pamoja na vitendo. Kwa hiyo yote kwa yote, fursa niliyoipata katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imeniweza kunipeleka mimi katika dunia nyingine, dunia ya kuweza kufikiri maisha mengine, dunia ya kuweza kuangalia ni kwa namna gani jamii inanihitaji, maisha kuweza kuangalia ni kwa namna gani watu wangu ama mimi kama mwanahabari ninaweza kujenga jamii ambayo ni nzuri, jamii ambayo amani itakuwepo, jamii ambayo hakuna unyanyasaji wa kijinsia, jamii ambayo afya ni bora, jamii ambayo elimu inatoka kwa ubora, jamii ambayo makazi yanaweza kutunzwa vizuri, jamii ambayo mazingira yanahifadhiwa, lakini pia jamii ambayo kazi za staha zinapatikana pamoja na amani, upendo pamoja na uongozi uliokuwa imara. Mimi naitwa Nyamgumo Mahmud, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu.
Naitwa Cleopatra Ngesi, ni mwanafunzi kutoka Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Mimi hapa nasoma shahada ya awali ya mawasiliano kwa umma na nimekuwa nikifanya vitendo ama nikishiriki kwenye media kuanzia niko mwaka wa kwanza mpaka sasa hivi mwaka wa tatu. Nimejifunza vitu vingi sana baada ya kushiriki kwenye media. Kitu kikubwa nimeweza kupata ujuzi, ambapo ujuzi wenyewe wakati unashiriki kwenye Mlimani Media, yani kimaanisha kwa upande wa television na radio, kuna vitu unajifunza. Kwa upande wangu mimi nimejifunza masuala ya utangazaji, nimejifunza uandishi, nimejifunza vitu vingi, lakini kitu kikubwa zaidi katika kupata ujuzi huo pia nimeweza kupata namna bora zaidi ya kuweza kuwasilisha tasnia, yaani kuwasilisha kile ambacho kinahitajika kwenye tasnia. Kwa sasa hivi tumekuwa kwenye fursa hii ya kushiriki kwenye vyombo vya habari, hususani kwa upande wa television na redio, imetupa uwezo wa kuweza kuwa waongeaji ama wasemaji katika maeneo tofauti tofauti, na hii inatuongezea zaidi confidence. Na confidence hii hapa, ama nikimaanisha kujiamini, inatufanya tuweze kujieleza, kuzungumzia yale ambayo yaliyopo kwenye jamii yetu. Kama ambavyo ninavyosema, mimi nasomea mawasiliano kwa umma, sio tu uandishi wa habari. Kwa hiyo inakuwa ni nafasi kubwa sana kwa sisi wanafunzi, lakini pia kwa muda huu wote mpaka naenda kumaliza hivi sasa, ujuzi huu unaweza kunisaidia baada ya kumaliza chuo sasa niende nikatengeneze fursa binafsi, lakini pia kuwa tayari kwa ajili ya ushindani uliopo katika soko la ajira. Kama tunavyojua, huwezi kwenda sehemu yoyote ile katika labda interview na vitu vingine, ukiulizwa una kitu gani cha ziada, basi ile experience ambayo umeipata kupitia vyombo hivi vya habari kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa tatu ndio ambayo kwa namna moja ni kitu cha kwanza ambacho kinatubeba. Lakini kikubwa zaidi, media ya Mlimani imeweza kutupa fursa ya kukutanisha na watu mbalimbali ambao watu hawa wametoka katika tasnia ya habari lakini pia maeneo tofauti tofauti. Kumbuka tunafanya mahojiano, tunafanya mijadala, lakini pia tunafanya vipindi. Kwa hiyo tunakutana na wataalamu wa afya, tunakutana na watu wa serikalini, lakini pia tunakutana na waandishi wa habari wakongwe ambao wanatufundisha kutokana na ujuzi ambao wako nao wao katika tasnia hii ya habari. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwetu wanafunzi, na mimi imekuwa ikininufaisha kwa kiwango kikubwa kushiriki katika Mlimani Media. Asante sana.
Kwa jina naitwa Janet Johnson, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma kwenye journalism. Lakini kwa sasa ninajitolea hapa Mlimani Media kama editor wa Mlimani TV. Kwa wakati wote ambao nimekaa hapa kama editor, nilichofurahi zaidi ni kwamba napata ushirikiano mzuri kwenye swala la editing, lakini pia kwa masuala mazima ya picha. Nimeweza kujifunza vitu mbalimbali kama vile kupiga picha, nimeweza kujifunza pia kuchukua matukio mbalimbali, lakini hasa kitu ambacho kimenipa moyo zaidi ni watu, ni ushirikiano ninaopata, hasa pale ambapo naona kama vile siwezi vizuri. Kuna watu ambao siku zote ambao wananiambia kitu fulani, kama kitu fulani nimekosea, wananiambia nimekirekebisha kwa ushirikiano mzuri na kwa kunifundisha kwa moyo wote. Kitu kingine ambacho ninaweza nikasema ni kwamba Mlimani ni sehemu nzuri ya kujifunza, ni sehemu ambayo imetoa watu wengi sana. Ukienda kwenye vyombo vingi vya habari unakutana na watu wengi sana ambao huwezi ukapita sehemu yoyote bila kukutana na mtu yoyote ambaye ametoka hapa, kwenye sehemu yoyote, kwenye sehemu ya picha, kwenye sehemu ya video, kwenye sehemu ya uandishi, lakini pia kwenye sehemu ya utangazaji. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo imejaa watu ambao wana utayari wa kufundisha pale wanapotakiwa, lakini pale ambapo unaona kama kuna kitu unapungukiwa, wapo tayari kuelekeza, wapo tayari kufundisha. Kwa hiyo ni
Kwa jina naitwa Simon Erio, ni mwanafunzi kutoka Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasoma mahusiano kwa umma pamoja na matangazo. Mimi binafsi uwepo wa Mlimani Media umenisaidia sana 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 katika mambo mbalimbali. Cha kwanza kabisa mimi imenijenga, nimekuwa na kuiva katika swala zima la uandishi wa habari, kwa maana kwamba uandaaji wa matangazo mbalimbali, vipindi na haswa kutangaza, kwa sababu kwa miaka yangu yote mitatu ambayo nikiwa ni moja kati ya mwanafunzi ama mwanafamilia katika chuo hiki cha uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma, nimekuwa mmoja kati ya watayarishaji na watangazaji wa vipindi mbalimbali, na nimefanya kipindi cha Mlimani Asubuhi. Licha ya kunipatia uzoefu huo, pia imenisaidia kutengeneza connection na vyombo vingine vya habari vya nje, ambapo nakumbuka nimefanya kazi na redio tofauti tofauti na TV tofauti tofauti kama TBC. Nimefika mara kadhaa kwa ajili ya kuchambua magazeti nikiwa kama mgeni. Hii yote ni kutokana tu na uwepo wa Mlimani Media. Lakini pia nimefika redio kama Times FM, nimefika Sahara Media pale upande wa Kiss FM, nimefika pia Standard Radio. Hii yote ni kutokana na uwepo wa Mlimani Media. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema Mlimani Media imekuwa ni sehemu ambayo mimi imenifua na kunikuza na kunifanya nifahamike zaidi na zaidi. Kwa hiyo nasema hapa ni pahala sahihi ambapo panasaidia kukua na kuibua vipaji na kuwafanya vijana wazidi kutoka. Kwa hiyo hii ni sehemu nzuri sana, mimi najivunia sana kuwepo hapa Mlimani Media na sitopasahau kwa mchango wake mkubwa sana katika kukua kwangu katika tasnia hii ya
Naitwa Ernesta Mtasiwa, nasoma Chuo Kikuu cha Uandishi wa Habari, School of Journalism and Mass Communication. Nachukua bachelor degree in journalism. Kwa upande wangu mimi, media za Mlimani zimenufaisha kwa namna moja au nyingine, nikiegemea zaidi upande wa television. Mimi ni mtu ambaye niko interested sana na vipindi vya television. Kuanzia mwaka wa kwanza mpaka hapa nilipofikia, nilikuwa napenda sana kushiriki katika vipindi vya television. Imenipelekea mimi kuwa na confidence ya kuwaface watu mbalimbali, kuwauliza maswali, na kutokana na hivyo nategemea itanisaidia hata pale nitakapotoka hapa nikimaliza chuo nikaenda mtaani niweze kwenda kufanya interview na watu mbalimbali, haijalishi ni mkubwa ni mdogo kwa cheo, nitaweza kukutana nao kuwauliza maswali ambayo yanapaswa kuulizwa.